This is special for you.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha siku hii ya leo tarehe 18 ya mwezi wa 8 ni siku ya birthday yangu. Happy birthday to me. Yes, happy birthday to Special Jack Special. Yes, this is my day. Shukrani pia kwa ndugu, my sis, my mom, my brother-in-law, my relatives, all people around me for your love. Thank you, thank you so very much. Lakini shukrani pia kwa shabiki yangu yeyote ambaye utaweza kuniwish hapo chini na kushukuru sana. Leo nataka kuzungumzia issue ya Freemason kutawala dunia, lakini pia kitu ambacho wanachokuja nacho kinachojulikana kwa jina la New World Order, ambacho kikubwa nachotaka kuzungumzia ni kuhusiana na marais wa Afrika. Watu wengi, raia wengi wa nchi nyingi za Afrika wanatamani sana endapo marais wao wanaweza wakatawala nchi bila kutumia mikopo, bila kukopa katika mataifa ya Ulaya, kitu ambacho hakiwezekani. Nikwambie tu, World Bank, IMF, hizo zote ni za Freemason. Sometimes wanasababisha vita somewhere ili waongeze kipato, alafu uchumi wa baadhi ya nchi uyumbe, alafu hizo nchi ziende kukopa kwao. Na zinapokwenda kukopa kwao, hebu jiulize, mimi nimekukopesha pesa tayari, nimekukopesha deni ambalo kulilipa wewe unalilipa mdogo mdogo, unalipa mdogo mdogo. So unakopeshwa pesa zilizo nyingi sana ambazo wewe kuzilipa kwa mara moja ni jambo ambalo haliwezekani. So inabidi wewe uweze kulipa mdogo mdogo. Sasa hebu jiulize, mimi nikikuja kwako kweli unaweza ukanikasirikia? Si utani petipeti na kunibeba beba juu juu kunionyesha kwamba mimi ni mtu muhimu sana kwako? Hivyo ndivyo jambo ambalo linalofanyika, ambapo nachoweza kusema kwamba ni ngumu sana watu kuwa Magufuli. Magufuli si kwamba alikata safari za kwenda Ulaya kwa kubana matumizi, hapana. Alitaka kujitegemea. Unaona nchi hizo ambazo zinajiita G20, G8, G7, sijui tuseme tu zilikuwa G7 zimeongezeka mpaka G8 mpaka G20 nyingine. Kwa hiyo hizo nchi ni nchi ambazo zinajitegemea zenyewe, zina uwezo wa kusimama zenyewe kama zenyewe, na humo ni pale ambapo wameweka wale memba wao wakubwa sana. Unajua hata watu katika familia moja wanatoka, kila mmoja anaenda kwenye mafanikio yake, lakini wote ni familia moja, na sometimes hata hawapatani, lakini wanapokutana kwenye jambo moja wote wanashirikiana. Ndivyo ilivyo katika Freemason ama Illuminati. Yani watu wanavyoishi, wanaishi kwa ukubwa tofauti, na wale wakubwa pia sometimes wanaenda kwa utofauti, wanatofautiana, lakini mwisho wa siku wanakuja kupatana. Sasa iko hivi katika bara la Afrika, hasa nchi za East Africa, tumeweza kuona marais wengi sana wa East Africa wakiwa wako pamoja na hao watu wa memba wa Freemason, hasa mzee Andy Chande ambaye alikuwa ni Grandmaster wa Freemason hapa East Africa, ambapo tumeona akiwa na marais wengi. Tumeona hapa Kenya akiwa na mzee Mwai Kibaki, lakini pia tukawatch video ambayo tukamwona mzee Moi akiwa pale katika Grand Lodge akiwa anafanyiwa initiative ya kupandishwa cheo, kupewa, kuingizwa pale Freemason na kufanyiwa mambo yao wanayoyajua wao. Lakini pia tumeweza kumuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa na mzee Andy Chande. Picha hii hapa ambayo unaitazama, nataka nikutolee mifano kwanza kabla sijaweza kufika mbali zaidi. Lakini pia tumeweza kumuona Benjamin William Mkapa akiwa na Sir Andy Chande. Tumeweza kumuona akiwa katika Grand Lodge la nchini Uingereza. Apart from that, tumeweza kumuona Mwinyi Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Tanzania, pia akiwa na Sir Andy Chande. Mzee Sir Andy Chande amekuwa ni rafiki, unajua amekuja kujitambulisha karibia na kufa, ndo hapa kuja kujitambulisha na kusema kwamba yeye ni member wa Freemason. Lakini pia tumekuja kumuona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na Sir Andy Chande pia katika picha hii. Hizi ni picha zote ambazo nakuletea ambazo za marais ambao wamekutana na Sir Andy Chande. Watu wengi sana watajiuliza maswali sana, huyu jamaa anajuaje hizi vitu zote? Si swali la kujiuliza tu, ni vitu ambavyo vipo wazi, ila watu wengi wamekosa utafiti. That's why vinakuwa vinawapita kushoto, wakati sisi tukipita kulia tunakutana navyo. So maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo unakutana na marais wote walikuwa karibu sana Na wote wanaaminika kwamba walikuwa ni member of Freemason, isipokuwa tu picha ambayo haijaonekana ya karibu ya Freemason ni ya Magufuli ambayo haikuwahi kuonekana kwa rais wa Tanzania, hajawahi kuonekana akiwa na Sir Andy Chande karibu. Hizo ndizo vitu ambazo watu wanajiuliza maswali mengi sana, wamekuwa wakijiwazisha sana. Kwa Magufuli inawezekana hakuwa memba, lakini wanachoamini watu kwamba kila rais ambaye anatawala katika nchi huyo ni member of Freemason, kwa sababu nchi hauwezi kuiongoza wewe bila wao, lazima wao wataiongoza hiyo nchi, la sivyo nchi iteketee ama wewe upotee. Sasa utachagua moja. Kwa hiyo sometimes unasikia watu wanakuambia nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya watu maskini. Magufuli alikuwa anapenda kulisema hilo neno sana. Ni kweli amesacrifice maisha yake kwa ajili ya watu maskini. Tayari kule mkataba unasema kwamba ni lazima uwe member. So kama hutaki kuwa member, basi sisi tutakachofanya, chagua moja, tulete vita nchini ama tukuondoshe wewe. Sasa ndio maana alikuwa anazungumza kwamba vita ya kiuchumi ni vita ngumu sana, ni vita ambayo haiwezekani. Sasa ili uweze kuwa Magufuli ama uweze kuwa rais wa Afrika ambaye haufungamani na upande wowote, inakubidi wewe kama wewe kwanza, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kukata mguu kwenda Ulaya, kukata urafiki na wazungu, kitu ambacho marais wengi katika bara la Afrika hawawezi. Wengi wakiingia tu urais, basi utaona tu safari zao za kwanza unasikia yuko Uingereza, yuko Marekani, yuko China, yuko sijui wapi, amezunguka kila mahali, amezunguka Uarabuni, ameenda. Yote hiyo ni kwenda kuweka usawa sasa katika maisha yale na wale ambao ni viongozi. Unapokwenda kusimama katika Umoja wa Mataifa, United Nations, basi wewe kumbuke kwamba umeamua kuuza watu baadhi kwa ajili ya nchi na mambo mengine, kwa sababu ndivyo ilivyo. For example, umeingia katika nchi, ukumbuke nchi ilikuwa free and fair, watu wanapata vitu kwa urahisi. Unajua watu wengi wanasema mimi sitaki kuingia Freemason, lakini ukumbuke kila kitu unachokipata kwa urahisi ni kwa sababu yao. Wale mafisadi ambao unawasikia wapo katika nchi, wakibanwa tu, basi ukumbuke vitu vyote vitakuwa ni ngumu sana kuingia na urafiki na wazungu utakuwa umekata. Ndivyo ilivyokuwa kwa Magufuli. Magufuli alikata urafiki na wazungu baada ya kuwabana wa mafisadi. Kwa hiyo products za wazungu haziwezi kuingia nchini. Zitaingiaje na wakati zilikuwa zinaingia free? Sasa hivi wanabidi walipie kodi. Wanapotaka kulipia kodi wakati wewe wanakudai pesa mingi, inakuwa ni vurugu. Sasa ndicho shida ilipokuja hapo. Magufuli akaweza kuwa rais wa Afrika na watu wengi sana walijifunza kwa Magufuli. Watu wengi walitamani sana kujua Magufuli umewezaje, mbona sisi tunatamani kufanya kitu kama wewe unachokifanya, lakini inakuwa ngumu sana, yani kuingia alafu kujiondosha. Je, Magufuli alisaini ule mkataba wa kuwa Freemason ama hakusaini? So hicho ni kitu ambacho marais wengi unaona, rais wa China alimpigia simu, rais wa Ethiopia alishuka paka Tanzania. Marais wengi walienda kujifunza kumuuliza Magufuli amewezaje, lakini pia kutumia pesa za ndani. Wengine ni wanafiki tu, walikwenda kumuuliza ili waweze kupeleka information huko. Na ukumbuke wenyewe wakitaka kukuondoa wanakuondoa kwa kutumia mtu wao wa karibu yako. Yaani kuna yule mtu ambaye yupo karibu yako ndipo wanapomtumia kukuondoa. For example, tumewahi kuona tu kwa mfano wa hawa maselebu, mtu kama Michael Jackson, yeye inasadikika kwamba aliondolewa na daktari wake ambaye alikuwa ni memba lakini hakuwa anajulikana kama ni memba. Yaani Mike mwenyewe ambaye alikuwa ni memba hakumjua kama dokta wake na yeye ameshaingia na ameshakuwa memba. Yaani wewe upo ndani lakini umetengenezewa spy ambaye yule atakuwa kazi yake ni kukuangalia, kukuchunguza mwenendo wako, na wewe wanakuletea yule kama labda mtu wako wa karibu, either advisor ama nani. Unapokwenda kila mahali sasa hivi, makampuni mengi, movie nyingi tuna watch, tunakutana na vitu kama hivyo hapo. So yule wa karibu yako ndiye anayekuharibia, kwa sababu ndipo anapeleka siri kule. Kila mtu pale anaangalia maisha yake, haangalii maisha yako wewe, anaangalia maisha yake. Je, nimtoe huyu ili nibaki nikiwa salama ama nitoke mimi yeye aendelee kuenjoy maisha? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo hapo. That's why tuliweza kuona baadhi ya watu wanaondolewa katika madaraka, au baadhi ya watu wanasababishiwa mpaka Wanashindwa kutawala vizuri, ama jeshi inachukua nchi, vurugu, watu wanauawa, sacrifice ni nyingi sana. Miaka kadhaa iliyopita ugonjwa ulipotokea ule, watu walikuwa wanapewa misaada ya pesa kutoka nchi mbalimbali, walikuwa wanapewa, hasa Uingereza ilikuwa inatoa nchi, ama Europe ilikuwa inatoa pesa zile, Umoja wa Ulaya ilikuwa inatoa pesa kuwasaidia baadhi ya nchi. Sasa kwa mfano Tanzania ilipewa, baada ya kupewa ile pesa, Magufuli zile pesa akazitumia kwenye mambo mengine. Wale watu katika bunge la Ulaya huko wakaweza kuuliza swali, kama hakuna huo ugonjwa basi pesa ama kodi za wananchi wetu zirudishwe basi ili tufanye mambo mengine, maana tunaambiwa kwamba huko hakuna huo ugonjwa, inakuwaje hizo pesa ziende kutumika kwenye mambo mengine? So kitu kama hicho hapo Magufuli aliwaambia pesa zipo, mkitaka tutawarudishia, lakini hawakuendelea kudai. Unajua ni ile vuguvugu kutaka kumvuta aingie kwao, lakini Magufuli hicho kitu alikikataa kata kata. Sasa iko hivi, unaona Magufuli alivyoingia tu alisema kwamba kila raia ambaye anamiliki nyumba ama kiwanja atalipa kodi, kila raia ambaye anafanya biashara atalipa kodi, na wale wa machinga akawapa vikadi vile ama vitambulisho vya muda mchache, ambavyo vile vitambulisho alivyowapa ni vitambulisho ambavyo vinaweza kuwafanya wao wakafanya biashara yao vizuri, lakini watalipa kodi ya 20,000 kwa mwaka. Sasa piga mahesabu, wewe unadhani yeye alikuwa mjinga? Alikuwa anajua kwa mwaka kuna wafanyabiashara wangapi watalipa 20,000 20. So ni pesa hizo, na wale wafanyabiashara wakubwa watalipa kiasi kadhaa, ni pesa hizo. So hicho ndicho ambacho Magu aliweza kukifanya na akaweza kufanikiwa, akaweza kujenga SGR, akaweza kuweka ile Striga Gorge ama bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi, akaweza kufanya mabarabara, akaweka flyover pale Ubungo, yani mambo yakajengwa kwa haraka sana, watu mpaka wakajiuliza maswali, huyu jamaa anawezaje? Kitu ambacho kwa rais mwingine hawezi kutokea. Ukitokea ukifanya hivyo unapotea, kwa sababu wao hawataki kitu kama hicho hapo. Hawataki baadhi ya nchi ziendelee zaidi, wanataka ziendelee kudumaa pale, kwa sababu unapokopa sana means maisha yako yanakuwa ni ya chini, ni ya duni sana, hayawezi kufikia matarajio ama malengo ambayo unayoyafikia, kwa sababu kila ukipata pesa wewe unalipa deni, na deni ni kubwa sana. Sasa unakuta deni ni kubwa, wamekukopesha ma IMF wote hizo branches, IMF, World Bank, WHO na mengineyo yote hayo yapo chini yao. Sasa unakuta wewe wamekukopesha pesa nyingi, unalipa mdogo mdogo. Sasa ile kulipa mdogo mdogo ndio ipo inapokukata na kukumalizia wewe. Mwisho wa siku wao wanakuja kuitawala tu dunia, kwa sababu kama kila nchi ikiwa na mikopo, wao wakiamua kusema kwamba hapa unatakiwa ufanye hiki, wakaenda nchi nyingine wakasema hapa unatakiwa ufanye hiki, kutokana na wao wanakukopesha, utakataa. Ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kabisa kabisa. Ni jambo ambalo kila mtu lazima atakubali tu lifanyike vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Mimi sina mengi, ningekuwa na mengi ningezungumza mengi sana. Story ya hawa bwana ni kubwa, ni refu, haiwezi kuisha leo kesho. Labda nikuache na ujumbe huu ambao kidogo unaweza kukufunza katika maisha haya. Challenges in life come in three categories: easy, difficulty and impossible. Those who take the easy way have a safe and boring life. Those with difficult way have a tough but satisfying life. And those taking the impossible way are remembered forever. Changamoto katika maisha zinakuja katika mifumo mitatu: rahisi, ngumu na isiyowezekana. Wale wanaopitia maisha rahisi wanakuwa na maisha yenye ulinzi ambayo yanaboo, lakini wale wanaopitia njia ngumu ni wale wanakuwa na uzito ama ugumu usiowezekana, lakini yanakuwa ni maisha ya kuridhisha. Na wale wanaopitia njia ambayo haiwezekani hawatasaulika maisha yote, yaani siku zote wanabaki kukumbukwa. Lakini kwa kuishia hapo, mimi nikushukuru sana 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 kwa kile ambacho umeweza kukisikiliza hapa. Niseme asante hadi wakati mwingine. Weka komenti yako hapo chini. Wewe unadhani itawezekana kweli? Ni jambo ambalo haliwezekani.